Wewe unayesema Bwana katika Isaya, haya njoni tusemezane. Unasema Baba, dhambi zetu zijapokuwa nyekundu, Bwana uko tayari kutusafisha, uko tayari kutusamehe. Tumekuja mbele zako kama kanisa, tumesikia mwito wako Bwana, tumesikia ya kwamba sisi ni wakosaji, tumetenda yasiyokupendeza Bwana. Tunanyenyekea Baba, tunanyenyekea Mtakatifu, tusamehe mchana wa leo, tutakase na damu yako Bwana, tufanye safi Baba yangu wa mbinguni, maji yako na damu yako iliyomwagika pale msalabani, wacha ikatuoshe mchana wa leo, wacha ikatufanye tukubalike mbele zako Mungu wangu, ili Bwana tunapoleta maombi yetu mbele zako Baba, yakapate kibali Bwana wangu, yakapate kukubalika mbele zako Bwana. Samehe kila mama, samehe kila kijana, samehe kila baba, samehe kila mtumishi wako Bwana, tuliomwaga damu Baba isiyo na hatia, tulionung'unika Baba, tulionena vibaya wa ndugu zetu na dada zetu, tukakwaza hata na wengine Bwana. Baba tusamehe mchana wa leo, tunaungama dhambi zetu Bwana, tunaungama tukisema utusamehe, tutakase Baba na kuturehemu. Upendo wa kweli ukapatikane ndani yetu, upendo wako usio na mipaka ukapatikane ndani yetu Bwana, tukatembee sawa sawa na mapenzi yako, kulingana Baba na upendavyo wewe, kwa utukufu wa jina lako. Ni nani aliye kama wewe, Mtakatifu wa Israeli? Pokea sifa Baba, maana unaweza. Asante ni kwa sababu ya mtumishi wako Bwana, zidi kumuongezea marudufu Bwana, ili akaweze kutubariki hata na siku nyingine, kwa utukufu wa jina lako Bwana. Ni nani aliye kama wewe mchana wa leo? Unayestahili ni wewe tu Bwana, wastahili kuabudiwa Baba, wastahili kupokea sifa Bwana. Kwa yote unayotenda Baba, tunasema hakuna kama wewe. Asante Bwana Yesu, asante maana wewe ni Mungu mwema. Asante ni kwa sababu ya viongozi, asante ni kwa sababu ya taifa ambalo umetupatia Baba. Tunawaweka viongozi mikononi mwako Bwana, huenda wakawa hawajijui chenye wanafanya Bwana. Ukasema tutakaposimama katika zamu, huenda Baba ukaponya, utaponya nchi yetu Bwana. Tumesimama katika pengo Bwana, kuomba msamaha ni kwa yale yanayotendeka. Damu imemwagwa isiyo na hatia. Kuna watu wako Baba katika gereza wasio na makosa yoyote, ni kwa sababu ya kusingiziwa. Baba tunakuomba utusamehe. Kuna mjane amepokonywa haki yake, Bwana tusamehe. Kuna mama Baba ambaye Bwana amepokonywa haki yake, Baba katusamehe. Kuna yule yatima Baba ambaye Bwana amedhulumika, Bwana tusamehe. Tusamehe mchana wa leo, tutakase na damu yako Mungu wangu, turejeshee neema yako Bwana, rejesha ufahamu wetu, rejesha Baba tukapate kujua ujilio wetu Bwana, tukaweze kujua, tukaweze kuwa na ufahamu wa kujiliwa kwetu Bwana. Bwana wewe unayekumbuka Baba, wewe unayekumbuka, wewe unayerejesha, wacha ukarejeshe Bwana ufahamu wetu wa kiroho, ufahamu wetu wa kiungu, wacha ukarejeshe mchana wa leo. Fufua vile vyote ambavyo shetani amevifisha, chochote ambacho kimekufa ndani yetu, tamanio ya kutafuta uso wako, kiu ya kutafuta uso wako, karejeshe katika wokovu wetu, ili Baba tukaweze kukutafuta katika roho na kweli. Rejesha Bwana, maana unaweza. Rejesha, maana hakuna kama wewe. Rejesha watoto kwa nyumba hii, rejesha wamama kwa nyumba hii, rejesha wazee kwa nyumba hii, rejesha upendo wako Bwana, upendo usio na manunguniko, upendo usio Baba na mipaka, upendo wako wa agape, upendo usio na mipaka, Mtakatifu wa Israeli, ule upendo Bwana ambao jinsi vile tungependa kutendewa Bwana na sisi tukaweze kutenda kwa wenzetu. Bwana Yesu, tunajua unaweza. Bwana Yesu, tunaja kwako asubuhi ya leo tukijua ya kwamba unaweza kuturejeshea, tukijua ya kwamba unaweza kututendea yaliyo makuu Bwana, yaliyo mapenzi yako Bwana, unaweza kuyatenda katikati ya watumishi wako, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunasema ni asante, maana unaweza. Asante maana hakuna kama wewe. Pokea sifa Bwana, maana unaenda kutenda mambo makuu na ya ajabu. Oh, ni nani aliye kama wewe? Asante Bwana Yesu. Twaja mbele zako Baba yetu na Mungu wetu, ni kwa ajili ya sadaka tuliyoitoa mahali hapa Bwana, si kwa sababu Baba umepungukiwa Mungu wangu, bali tunajaribu kuonyesha upendo wetu kwako ewe Mungu wangu. Bwana Yesu, ninakuomba kipawa hichi kilichotolewa mahali hapa Mfalme, mimi uliyeniweka mahali hapa chini ya mtumishi wako Bwana, mamlaka haya Baba ulionipatia Mfalme, ninabariki watu wako Mungu wangu mchana wa leo. Nachukua mamlaka hayo Bwana, nikiomba Baba baraka zako Bwana zikaandamane na watu hawa. Kila aliyehusika ni kwa ajili ya matoleo haya Mfalme, Kwa utukufu wa jina lako Mungu wangu, nenda kaonekane Bwana kwa kila jamii iliyowakilishwa katika utoaji huu Bwana. Wacha Baba utoaji huu Baba usiwe wa kawaida Bwana. Jamii hiyo Baba nenda kaitembelee, iwapo wako na matatizo ya aina yoyote Bwana, nenda kashughulike mahali pale, ukamwambia Abrahamu, ni kweli nimejua ya kwamba unanipenda Baba. Wacha siku ya leo ukatamke ya kwamba ni kweli tunakupenda katika maisha yetu, tukakuone ya kwamba Baba unatupenda. Katika biashara zetu tukaone upendeleo wako, katika ndoa zetu tukaone upendeleo wako, katika Baba chochote kile tutafanya tukaone kupendwa na wewe Bwana, kwa utukufu wa jina lako. Asante Bwana, asante kwa maana mwaminifu. Ukasema Baba, tutakapofanya hivyo Bwana utakemea yule muovu, yule mharibifu, tunamkemea mchana wa leo. Chochote ambacho kitasimama Baba kinyume na biashara ya yeyote aliyetoa mahali hapa mchana wa leo tunakikataa katika jina la Yesu Kristo. Tunakemea kila uharibifu katika kazi zetu, tunakemea kila uharibifu katika ndoa zetu, tunakemea kila uharibifu katika watoto wetu katika jina la Yesu Kristo. Wacha baraka zako zikaandamane na watumishi wako kwa utukufu wa jina lako Baba. Tunasema ni asante, maana wewe ni Mungu mwaminifu. Asante ni kwa sababu ya kila aliyewakilishwa mahali hapa Bwana. Tunapofikia Baba tamati ya maombi haya na hata ibada hii Bwana, Bwana tunazidi kuregesha maisha yetu mikononi mwako, tunarejesha hata ibada hii mikononi mwako Bwana. Tumeanza pamoja na wewe Baba, tumekuona kwa kila kipindi Mfalme, na hata sasa hivi Baba tunapofikia tamati Baba tunajikabidhi mikononi mwako. Nenda kawe pamoja nasi wiki yote mikononi mwako Mungu wangu, katuongoze wewe mtakatifu wa Israeli, kaonekane Baba ukitenda matunda ya ajabu kwa kila jamii Baba. Aliye mgonjwa nenda katembee Bwana, nenda kaponye watu wako Baba. Aliyefungwa na vifungo mbalimbali Bwana, nenda kawafungue mchana wa leo kwa utukufu wa jina lako Bwana. Tumetangaziwa ushirika mahali hapa Bwana, katuwezeshe kufika kwa ushirika hizo kwa utukufu wa jina lako. Tusiwe na sababu ya kutoa mbele yako Bwana, bali tukatende Bwana jinsi inavyokupendeza wewe kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa maana unaweza, asante kwa maana wewe ni Mungu mwaminifu, asante kwa maana tunapokuomba Baba wasikia maombi yetu. Mungu wangu, ni nani aliye kama wewe mchana wa leo? Pokea sifa Baba na utukufu, maana wewe ni Mungu unayeweza, na tumeomba haya yote ni kupitia kwa mwanao Yesu Kristo aliyekufa pale msalabani, ambaye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tumeomba na hata kuamini, na kila mmoja aseme amen. Amen. Tushirikiane kwa neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na mapenzi ya Mwenyezi Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Amani ya Bwana iwe nanyi.